Mzee, kwani unaondoka unaenda wapi?
Unaenda wapi tena?
Niko na, oh yes, kidogo kidogo.
Mzee, uko sure huyu mzee anapiga simu kweli?
Simu gani tena surely?
Simu, hebu mulika director, simu iko upside down.
Ona anaenda wapi?
Mzee anahepa. Tungoje mami hapa. Mzee anahepa. Tuanze.
Stranger.
Hello. Jamani, salimiana. Oh, salamu ipi hiyo ama sijaona?
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Vile mzee nimekwambia, najua wewe mwenyewe ndio unafanya hii mambo ama hizi drama zinakuwa.
Mm. Mm.
Najua ingekuwa imefikia mahali ya wewe mngemalizana na Atieno wakati mimi mwenyewe alikuwa ameniambia, daktari, mimi nataka unisaidie.
Yes.
Na mimi wakati wa kwanza nilikuja hapa nikakwambia mimi daktari ni mkali na hizi nguvu ambazo mimi natumia nimepatiwa na Mwenyezi Mungu, sio nguvu za uganga ama za kiuchawi.
Mm.
So nimekuja hapa kusaidia Atieno. Yeah, ni mke wako, lakini ameomba usaidizi, anataka kusaidiwa. Kuna jambo ambao wewe mwenyewe umelifanya Atieno mpaka amefikia mahali ya kutafuta zizi tukuweze kumsaidia.
Lakini nyinyi hamuoni iko jambo, hata mimi nikiwa mzee na nikiwa mtu tumekaa na yeye, hata mimi niko mtu, hamuoni?
So tunaona wewe ni mtu.
Hata kama nataka usaidizi kutoka, no, hata kama nataka usaidizi kutoka kwako, hata mimi niko mtu, si ndio?
Ne? Yeah, najua wewe ni mtu.
Mzee.
Na mimi sio mtu niliokotwa huko kuja kumfanyia, hata mimi niko yes.
Yes, mzee anasema ukweli daktari, hata yeye ni mwanadamu.
Yes.
Lakini mzee, sasa tunataka tushughulikie Atieno kwa kwanza.
Yes. Eh.
Na wewe kama uko na shida, daktari atakushughulikia.
Eh.
Si hapo tuko pamoja? Wewe ni mtu, tunakudhamini kama mwanadamu wa kawaida kama sisi pia. Lakini mwanzo mwenye amedhulumiwa asaidike kwanza, si ndio mama?
Wa kawaida
Ni kweli?
Yes.
Mimi
hajadhulumiwa vile au eh?
Acha kuja.
Daktari, fanya mambo yako.
vile nimekwambia, najua nimeambia mzee nitampatia surprise.
Eh.
Lakini najua already hapa kijana wangu Brighton alikuwa amesema nilete yule mama Atieno, mke wake wa kwanza. So wacha mimi nimwende tukuje na yeye hapa,
Mlete.
mkutane pamoja, ndipo mzee, najua mimi nataka kufanya mambo yangu yakiwa straight, sitaki kwenda hivi hivi.
No, no, don't.
Wacha sasa kila kitu sasa ikwe.
Mzee, wewe ndo unafanya mambo imekuwa ngumu, tafadhali.
Wacha sasa kila kitu ijulikane sasa.
Lakini ukae ukijua, angalia, ukae ukijua hakuna no, Maria.
Kila kitu iwekwe peupe.
Maria, Maria, look.
Daktari, mzee anatuwestia wakati jamani.
Hakuna kitu hebu kidogo, hebu kidogo, hebu sikiza, sikiza, sikiza.
Ndio kamlete.
Nakusikiza nikiwa nimesimama mzee.
Hakuna kitu Maria amekula ya mtu. Na
Sawa
Maria she's very innocent.
Maria, hata Maria inajua she is very innocent.
sawa, tutakuja hapa tutajua.
Hakuna kitu amekula ya mtu Maria, don't be worried.
Yes.
Mzee, kwani unasonga songa aje jamani?
Yeah.
Unajua mzee, I told you early enough, wacha kuescalate mambo.
Yeah. Why?
Nikakuelezea pesa ya Atieno irudishe.
Eh. Eh. Maria, eh,
Ona sasa Maria yupo hapa kabisa, mwanamke wa pili hakuwa anajua mambo kama haya.
eh.
Lakini vizuri Maria pia ujuane na mwanamke wa kwanza, si ni ukweli?
Maria, no, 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 no.
Wacha tujuane tu juu sasa.
No, Maria, is there any need? Iko na
We kwanza wewe, sitaki hata mambo yako.
Mzee, kwani unaondoka unaenda wapi?
Unaenda wapi tena?
niko na, oh yes, kidogo kidogo.
Mzee, uko sure huyu mzee anapiga simu kweli?
Simu gani tena surely?
Simu, hebu mulika director, simu iko upside down.
Ona anaenda wapi?
Mzee anahepa. Tungoje mami hapa. Mzee anahepa. Daktari, mzee ni kama anaondoka. Simu iko upside down, anadanganya, anapigiwa simu.
Surely sasa umeenda ukaniacha peke yangu.
We?
Usijali.
Hey.
Hiyo ndio mapenzi?
Hiyo ndo mapenzi. Unasikia?
Usijali.
Atieno, I'm sorry. Umesikia kitu hapo? Hiyo ndio mapenzi. Ah, njoo hapa basi. We?
Kuja ukae. Mbona unasuka? Angalia kwanza mama. Subiri kidogo. Mama, nimeona umestuka sana. Nini ambacho kinafanya wewe mwenyewe ustuke?
Okay.
Nimesikia, nimeona mzee, nasikia.
Atieno, uko salama mami? Salamu ni bure jamani, mbona msalimiani? Salimiani na mjuane.
Sasa unajua huwezi salimiana mtu hujui. Unajua sasa mtu akikuwa tu stranger.
Salamu ni bure. Tuanze, tuanze. Hello. Jamani, salimiani.
Oh.
Salamu ipi hiyo ama sijaona?
Mami, si wewe ndio ulikuwa unataka mkutane na yeye. Muonane na mjuane.
Lakini mimi sikutaka tukutane under these circumstances. Unajua sasa mambo imekuwa mingi, kesi zimekuwa mingi. Sasa mpaka roho yako imejaa tu, unajua?
Ni vizuri.
Imejaa hamaki.
Maria, usiwe na hamaki. Sawa. Naomba moyo wako uwe mtulivu kabisa. Mjuane. Na
Huyu ndio sasa bibi wa kwanza.
Ah, ebu excuse me, mbona kwanza nimesalimiwa na madharau hivyo ama kunaendaje?
Maria umekosa jamani, unasalimia mtu hivi? Kwani
Baadaye
And okay.
kunaendaje?
umsalamie hivi mama, hivi.
Badala apologize.
Oh, okay.
Ye, kuna mahali amekukosea?
Kuna kitu naenda.
Mama, msalimie tafadhali. Najua uko na heshima zako.
No, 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 it's okay, it's okay, it's okay.
Umemkasirisha jamani. Oh my God.
Unajua yeye hajui mimi ni nani. Mimi najua yeye ni nani.
Lakini dharau likatokea wapi?
Unaelewa? Unaona? Na since hatujawahi patana, simjui, sijui vile ye yuko.
Okay.
Unajua sijui roho yake vile iko.
Okay.
Labda roho yake iko kama yangu, labda unajua, sijui.
Haya.
Sijui vile amenibeba, unaelewa juu mimi namjua yeye ni nani. Yeye hajui mimi ni nani.
Sasa huu ni wakati mwafaka basi jitambulishe za sababu wewe unamjua.
Juu pia yeye akijua mimi ni nani, I'm sure pia atakuwa vile mimi niko, pia atakuwa yuko what? You understand?
Nini inaendelea?
Sawa. Sababu I'm sorry, leo kuna surprise nyingine hapa mami. Maisha hivyo ndivyo yalivyo, si ni kweli?
Mmeamua kunimaliza?
Maisha yako na surprises. Hatuwezi kumaliza sababu si unajua tupo hapa sababu yako. Maria, naomba mjuane na Mrs.
Mimi unaona mwanaume umeona akitoroka, huyo ni bwana yangu.
Atieno.
Miaka 18. Tuko na watoto wawili. Wakubwa, hata mmoja anaenda sasa kwa university.
Maria.
Eh?
Mimi ndio naitwa Maria.
Nasikia vizuri hapa.
Maria, najua
Ati
Yes.
umeongea haraka haraka hata
Daktari wape muda jamani.
Mimi ni huyo mwanaume umeona akitoroka huyo.
Wajuane.
Huyo ni bwana yangu.
Tangu lini?
Tulioana the year 2007, tuko na watoto wawili. Kijana yuko na miaka 17, msichana yuko na miaka 15.
Okay.
Yes.
Congratulations.
Mimi nimejua ulikuwa una exist. Lakini nilikuwa nauliza naweza taka kukujua. Naweza taka tupatane juu sisi ni wake wenza. Juu mzee hakusema amekutupa, bado ulikuwa bibi wake wa kwanza. Mzee hakuwa anataka tujuane. So daktari pia mimi ndio amenileta hapa, amenijulisha mambo mengine ambayo sikuwa najua. Kama alikuwa ameoa mwanamke mwingine huyo mtoto, ati mlikuwa na mtoto mlikuwa mmeadopt akamuoa, hiyo sikujua, nimejua leo.
Lakini wacha nikuulizaje?
Mimi naishingi nyumbani by the way, mimi naishi ushago.
Oh,
Anakuja nyumbani twice a month.
no problem, but nataka kuulizaje? Wewe ulinijua, mimi sikukujua.
Yes.
And then I come here, tayari umenionyesha like madhara. What have I done wrong to you? I have wronged.
Hujanifanyia kitu lakini like sijui kama umesikia vile nimekuambia. Mimi nimekuja hapa nimeambiwa maneno ambayo imenijaza nini hasira, unaelewa? Juu mimi nimekuja nimeambiwa maneno mengine, ulikuwa unajua nina exist?
So as mi sikujua.
Na ndio okay with that?
Mimi nashangaa sana.
Sasa pia mimi niko kwa huyo mshangao. Ndio umeona nimekusalimia vile nimekusalimia. Mi sina nia mbaya kwako, lakini pia mimi niko kwa hali ya mshangao kama wewe.
But next time such a thing can happen, ujue it is because for us ili tuweze kuongea vizuri ina depend.
Madam, sasa hata salamu si important. Vile nakusalimia,
The first reception matters a lot. It matters. So I come here na unanisalimia like this as if mimi ni mzee.
si pia umenisalimia hivyo.
Mimi nimeleta mkono and then you are like this. So nashangaa nimekufanyia nini? Mimi nimekufanyia nini ndio ubehave hivyo? Anyway, nipatie story.
Mimi?
Congratulations, I didn't know.
Yes, huyu ndio bwana yangu.
So ulitaka tuonane ndio nini?
Mimi nilitaka tujuane. Unajua ni vizuri watu wajuane. Like nimesema, au kwa ngati umetupwa, bado ulikuwa bibi wa kwanza. Kwa hivyo nilikuwa nataka tujuane kama wake wenza. That was my intention. Ama nilikosea? Si ungetaka kunijua zamani? Hata kama haungenifurahia mimi niko, ungetaka kujua at least.
Maajabu haya. Yaani Kando na huyu mtoto ambaye nilimuadopt kulikuwa na mwingine. Eh?
Huyu mwanaume
Mwingine ambaye amenijua for all those years, mimi simjui.
mi nimekujua, nimeitisha, nimeomba, nimepiga magoti, nimemwambia hata huyu mwanamke hatajua nijue.
What kind of a man is this for sure?
Hata acha nikwambie, hata hii pesa nasikia ati umempatia, mi hakuna shilingi nimeona.
What?
Daktari, ukweli uongo? Si pia amesema mi hakuna shilingi yako nimeshaikula. Kwa hivyo already sasa hizo pia ni hasira zingine.
Okay.
Juu najiuliza hii pesa yote alipeleka wapi?
Okay, kabla wakati ulikuwa unaolewa ukaambiwa kuna mke mwingine. Ulikuwa tu comfortable? Wewe uko tu comfortable kuwa second wife?
Mimi nilikuwa comfortable, sikuwa comfortable, lakini let me tell you why I accepted the situation. Ulikuwa ng'ambo. Sisi maneno zinakuanga. Labda mtu yuko mbali, maybe mnasikizana, unaweza chukua bibi mwingine wa karibu. Mimi hivyo ndio aliniambia. Remember I was a very young girl, niko nimemaliza tu shule. So I was very naive, I can say. In my defense I can say nilikuwa unajua mtoto mdogo. Na mtu ametoka ng'ambo, unajua bado ameng'ang'aa. So me, let's say I was overtaken by emotions. You understand? Mi akaniambia niko na bibi mwingine ndio, lakini yuko Germany, mi niko hapa. Na niko najua hata hizo miaka zote hujai kuja, labda sikosei mtu. Unajua si ati ni mwanaume ati atatoka hapa kwa nyumba kuja hapa kwangu, hapana. Lakini mi nikiendelea kukomaa nikamwambia after some years, not immediately. Huyu bibi hata kama yuko Germany, si hata tunaweza ongea na simu, tunaweza wasiliana. Mi he never. Na mi sina namba yako. Unajua mwanaume si umeona vile tu ni kichwa ngumu na yuko na kiburi. Ukiguza simu yake anaruka. So mie sikukuwa na njia ya vile tungewasiliana na wewe.
Wah, mimi nashindwa na la kusema. I think siwezi pigana na wewe mimi kwa sababu hata mahali imenifika, I don't think if I have anything against serious with him.
Hata mi siwezi pigana na wewe.
And nashangaa mtoto wangu kwanza Linda atasikiaje, because I don't think kama she's aware kwamba kuna hata mwingine tena. Na mi zingine huwezi ongea, si kila kitu naweza ongea. Zingine unashindwa utasema nini. I'm so much ni mshangao kweli. Anyway, unaitwa nani? Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Maria.
Unaitwa Maria. Kwa hivyo wewe na mimi unanijua jina, isn't it? Okay. So we are here. Sioni kama nitapigania mwanaume, si ndio? Hakuna haja tupigane, si ndio? Juu wewe pia umekaa huyo tena nimeona hakuna kitu ya kupigania hapo.
Ah, huyu hata si wa kupiganiwa. Hata mi nimejazwa na hasira, lakini sasa ni bwana yangu, sasa nitafanya nini? Tuko na watoto, mi sina kazi, mi naishi ushago.
So
Sasa nitafanya nini?
mimi I think
Ruai ni ushago mami? Ama Ruai siku hizi imekuwa ushago?
Unajua sasa sina hiyo nguvu, sina nguvu ya ati naweza sema kesho nitamwacha.
Ama ni juu ulinunua shamba pale mkajenga?
Ni mwanaume tu, sasa tutafanya nini sasa?
Daktari, Ruai ni ushago ama ni ndani kidogo?
Sasa labda tuseme amekaa anakaa ndani kidogo.
Okay. Nice,
Mi hata niko na ng'ombe kwangu. Mi ni mtu wa huko nyumbani mimi.
Okay.
okay. So leo ilikuwa tukutane na wewe. Mi sina la kusema because I think nimekuwa na mengi sana and I can't take
You can't take any more.
whatever. I can't take it, I can't take it. Imenifika mwisho, nimefika mwisho. So to me I think nitaachia tu hiyo nafasi because muendelee. In fact mlikuwa na nafasi, si ati nawaachia, but mimi najiondoa. Mimi najiondoa because mimi siwezi ishi na huenda ikawa labda hata kuna mwingine, huenda ikawa kuna mwingine, lakini sasa mimi mahali imenifika, najiondoa. Najiondoa nikae na maisha yangu, but kitu ambacho
Lakini nashinda kwamba huyo mzee ni msiri sana.
kinanishangaza, mtoto wangu tena atasikia aje?
Miaka 18. Lakini mbona pia hukujaribu jamani, umlazimishe umwambie kama si hivyo basi.
Wewe si umemwona vile yuko, ni mtu kichwa ngumu.
Kama hutaki tujuane.
Huyu si mtu ati utamwambia kitu asikie. Wewe si umemuona hata karibu aninyonge hapa. Hata huyu hajaona, karibu aninyonge hapa.
Mlikuwa mnapigania nini sasa?
Tumepigana hapa vibaya sana. Because sasa nimeshangaa kusikia maneno ya mwanamke mwingine. Kwanza nasikia alikuwa mtoto. Sasa mimi najiuliza, Huyu mzee kwani hana adabu?
Na huu first born wangu umewahi mjua?
Surely.
Umewahi kutana naye?
Najua kuna mtoto, najua kuna mtoto first born, sijai muona.
Lakini haujai muona.
Hata kwa picha.
Mi nakwambia sijui, si, hata sikujua huyu madam vile alikuwa nakaa. Hata tungepatana naye kwa barabara tungepitana.
For the last 18 years.
Yes, kuna wanaume wa siri sana na bwana yangu ni mmoja yao. Very secretive man.
Mimi sina la kusema. Sitaki nigonjeke kwa mambo ambayo hayaeleweki. And kwa vile naona mzee kumbe aliamua kuwa polygamist, wacha aendelee. Akitaka kuoa 20, mimi kitu nataka tu kwake, pesa zangu nipate zote, mali yangu yote nipate. Mahali anaishi hapo, nyumba hiyo alijenga hata kwanza.
Hiyo ni yangu.
Hiyo ni nyumba yako?
Kule Ruai, mi si hii ya huku
Okay, but kuna nyumba alikuwa anajenga.
nimesikia sasa, sikuwa najua.
So kile ninataka ni kila kitu changu, nahitaji tu mali yangu yote, alafu story ishe tu hivyo. Because mi sitapigana na mtu. Sitaki kupigana na mtu.
Hiyo basi mtadaiana tu naye juu sasa mi siwezi kusaidia mimi.
Sitaki kupigana na mtu. So wewe ndio ulitaka kuniona, what else? Do you have anything unataka?
No, I just wanted to know you, unajua. Ndio hata tukipatana kwa barabara, unaelewa na kukujua. Yaani si ati na hii ni kitu nilianza kukuuliza zamani. Miaka mingi sana imepita, more than 10 years. Naambiwa nyamaza, hakuna. Yaani
Lakini pia naona mzee anajua kuchagua. Ako na macho mazuri sana. Ako na taste, eh?
pia we si ni mrembo.
Yeah, you are beautiful.
Pia we ni mrembo. I think he has a type. I think he has a type.
For sure.
Maybe tuseme tu hivyo. Juu pia ni mrembo.
Sina neno, wele niliita mimi sina neno.
Okay. Mi kitu ambacho nilikuwa nimefanya, nimeleta hapa mkutane. Kwa kuwa mzee alikuwa amechukua mtoto ambao alikuwa umeadapt. Na wakati ambapo nilikuwa naenda kufanyia kazi, kuna vitu ambazo nililetewa